رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala alhadi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan a'izai almustami'ina fi hadhihi alhalqa التي تعتبر آخر حلقة في باب العلم وطلبه وفضله، ومع الحديث 32. Karibuni sana ndugu wapenzi wasikilizaji katika kipindi hichi, kipindi ambacho kitakuwa ni kipindi cha mwisho katika mlango wa elimu na kuitafuta kwake na fadhila zake, tukiwa na hadithi ya 32. Abu Ubaida an Jabir ibn Zaid qal بلغني عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه بينما هو جالس في المسجد إذ أقبل ثلاثة نفر، فقصد اثنان إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وذهب واحد في حاجته، فلما وقف على رسول الله صلى الله عليه وسلم سلم، فقصد أحدهما إلى فرجة في الحلقة فقعد فيها، وجلس الآخر خلف الحلقة، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم بأمر النفر الثلاثة؟ فقالوا: بلى يا رسول الله. قال: أما أحدهم فآوى إلى الله فآواه الله إليه، وأما الثاني فاستحيا من الله فاستحيا الله منه، وأما الثالث فأعرض فأعرض الله عنه. Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid amesema, imenifikia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa walikuja watu watatu hali ya kuwa yeye amekaa msikitini, wakaenda wawili kati yao kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na akaenda mmoja na haja zake. Waliposimama wale wawili mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam walisalimia, ikisha akaenda mmoja wao kwenye nafasi wazi katika duara, mzunguko wa watu waliokaa kusoma, na akakaa katika nafasi hiyo, na akakaa yule mwingine nyuma ya duara. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, je, nisikupeni habari ya jambo la watu watatu? Wakasema, tupe habari yao ewe Mtume wa Allah. Akasema, ama mmoja wao alimuelekea Allah na Allah akamuingiza katika rehema zake, na ama wapili wao aliona haya kubanana kwa ajili ya Mola wake, basi Allah naye akamuonea haya, na ama watatu wao basi alipuuza na Allah naye akampuuza. Sharhul hadith, ufafanuzi wa hadithi. يحكي الحديث الشريف عن حال ثلاثة أشخاص أقبلوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو جالس في المسجد. Hadithi hii tukufu inasimulia hali ya watu watatu ambao walikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa yeye amekaa msikitini. Fadhahaba ahaduhum ila hajati, mmoja wao kati ya wale watatu akaenda na haja zake. Wadhahaba al-akharani haythu yajlisu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama fawaqafa alayhi wasallama, na wakaenda wale wawili pale alipokaa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakasimama na wakasalimia. Thumma qa'ada ahaduhuma fi furjatin kanat fi alhalqa, kisha mmoja wao akakaa katika sehemu iliyokuwa wazi katika ule mzunguko. Wajalasa al-akharu khalfa alhalqa, na yule mwingine akakaa nyuma ya mzunguko ule. Fa akhbara ar-rasulu alayhi salamu ashabahu biamri haula'i an-nafar بأن الذي ذهب إلى حاجته قد أعرض وترك حضور المجلس استكبارا، فأعرض الله عنه وسخط عليه وصد رحمته عنه جزاء وفاقا. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawapa habari masahaba zake kuhusiana na jambo la watu watatu hawa, kwamba yule ambaye amekwenda na haja zake basi alipuuza na akaacha kuhudhuria majlisi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kiburi, na Allah naye akampuuza na akamughadhibikia na akamnyima rehma zake kwa kumlipa malipo yanayowafikiana na amali yake. Wa anna alladhi qasada ila alfurjati allati kanat fi alhalqati wa qa'ada fiha qad laja'a ila Allah fajazahu Allah binadhiri fi'lihi bi an dammahu ila rahmatihi wa ridwanihi. Na ama yule ambaye amekusudia ile sehemu iliyopo wazi katika ule mzunguko na akakaa katika sehemu ile, basi yule ameelekea kwa Allah, naye Allah akamlipa kwa mfano wa kitendo chake, akamuingiza katika rehma zake na akampa radhi zake. Wa anna alladhi jalasa khalfa alhalqati qad taraka almuzahamata haya'an min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi farahimahu Allahu wa lam yuaqib. Na ama yule ambaye kakaa nyuma ya ule mzunguko, Basi aliacha kuzahimiana na kubanana kwa kumwonea haya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, na Allah naye akamrehemu na hakumwadhibu. Hakadha aizai almustami'ina nakhtimu baba alilmi wa talabihi wa fadlihi, ويليه باب آخر نشرع فيه في الحلقة القادمة بإذن الله تعالى. Hivi ndivyo tunahitimisha, ndugu wapenzi wasikilizaji, mlango wa elimu na kuitafuta kwake na fadhila zake, na mlango huu unafuatiwa na mlango mwingine ambao tutaanza ndani yake katika kipindi kijacho kwa uwezo wa Allah mtukufu. Fakunu ma'i, basi kuweni nami. Wa ila dhalikum liqa astaudi'ukum Allah alladhi la tadhi'u wada'i'uh. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.